Moja kwa moja kutoka Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Dar es Salaam imekubali kupokea sehemu ya hati ya ukamataji mali ya mshtakiwa wa kwanza Halfan Bwire Hassan kwenye kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Adam Kasekwa na Mohammed Abdillah Ling'wenya, ambapo nyaraka hiyo imepokelewa hii leo Ijumaa Desemba 17 mwaka huu na mahakama hiyo mbele ya Jaji Joachim Tiganga ambaye ametoa maamuzi madogo dhidi ya mapingamizi ya upande wa utetezi juu ya upokelewaji wa hati hiyo. Akitoa uamuzi huo, Jaji Tiganga amesema amepokea ukurasa wa kwanza wa nyaraka hiyo na kutopokea ukurasa wake wa pili kwa kuwa una mashaka. Jaji Tiganga ameongeza kuwa kuna hoja kwamba vitu vimeorodheshwa na kwamba kuna sahihi ya polisi haina tarehe kuonesha iliwekwa muda gani. Katika hali hiyo, mahakama inaona mapungufu yako wazi kwenye kielelezo hicho. Jaji Tiganga ametoa uamuzi huo baada ya mawakili wa utetezi kupinga upokelewaji wa nyaraka hiyo. Pamoja na mambo mengine, walidai ukurasa wa pili umeingizwa kinyemela kwa kuwa haikusainiwa na mashahidi walioshuhudia zoezi la ukamataji mali pamoja na mshtakiwa mwenyewe, bali na saini ya shahidi aliyeiomba kuitoa kama kielelezo bila ya kuwa na tarehe iliyowekwa. Mapingamizi hayo yaliibuka baada ya shahidi wa nane wa Jamhuri SP Jumanne Malangahe kuiomba mahakama hiyo ipokee hati ya ukamataji mali zinazodaiwa kuwa za Hassan katika kielelezo cha upande wa mashtaka, akidai alihusika katika uandaji wake baada ya kufanya upekuzi na kukamata mali za mshtakiwa huyo Agosti 10 mwaka 2020 nyumbani kwake maeneo ya Yombo Kilakala jijini Dar es Salaam. Kuhusu mapingamizi mengine, Jaji Tiganga amesema ameyatupilia mbali kwa kuwa hayana mashiko kisheria. Na kwa upande wa mapingamizi yaliyodai nyaraka hiyo haina uwezo wa kupokelewa kisheria pamoja na kutokuwa na uhusiano, ikidaiwa kifungu cha sheria iliyotumika katika kuiandaa hakijatamkwa. Jaji Tiganga amelitupilia mbali akisema suala hilo haliathiri upokelewaji wa hati hiyo ya ukamataji mali. Akitoa uamuzi dhidi ya pingamizi lililodai hakuna ushahidi unaoonyesha shahidi aliomba kuitoa nyaraka hiyo alifanya upekuzi nyumbani kwa mshtakiwa huyo, Jaji Tiganga amelitupilia mbali akisema SP Malangahe alitoa ushahidi huo alipodai alihusika katika ukamataji wa mali zilizopatikana nyumbani kwake Hassan, kisha akamsainisha katika hati ya ukamataji mali. Aidha, katika pingamizi linalodai kuwa jina lililoandikwa katika hati hiyo ya ukamataji mali kuwa sio la mshtakiwa, ambapo liliandikwa Halfan Bwire Hassan badala ya Hassan Bwire Hassan, Jaji Tiganga ameliweka kiporo akisema litajadiliwa baadaye kwa kuwa lina ubishi na haliwezi kuathiri upokelewaji wa nyaraka hiyo. Baada ya uamuzi huo, wakili wa serikali Kidando akamwomba mheshimiwa jaji kuwa wanaomba ahirisho fupi la dakika chache ili waweze kumwandaa shahidi. Upande wa utetezi chini ya wakili Kibatala akapinga maombi hayo ya serikali akidai kuwa walikuwa na muda wa kutosha tangu jana ya kumwandaa shahidi huyo. Wakili wa serikali akadai kuwa kama wenzao wanapinga, basi wanaomba shahidi huyo aende kuchukua vielelezo vingine. Wakili Kibatala akasema suala la kuleta vielelezo linaweza hata kufanywa na askari. Wakili Kidando akaendelea kumuongoza shahidi, akampa kielelezo cha 14 hati ya ukamataji mali kwa mshtakiwa wa kwanza Halfan Bwire Hassan, akamtaka isome naye shahidi akaanza kuisoma. Aidha, shahidi akataja vitu vilivyokamatwa kwa mshtakiwa kuwa ni pamoja na suruali za kombati, mashati ya JWTZ, t-shirt, kofia, nembo za majina ya Hassan na mwisho akasoma majina na saini za mashahidi. Naitwa Anna Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook.
Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.